Huyu yeye anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naomba kuuliza hivi, Nabii Isa alikuwa kaka dada? Labda alikusudia alikuwa na kaka dada na alikuwa nao ukoo wake, labda alikusudia ukoo wapi? Swali jingine, Yesu alikuwa Muislamu pia, Wakristo wanamfuata Yesu. Sasa inakuwaje wafuasi wawe dini nyingine na Yesu awe dini nyingine? Naomba jibu. Huyu ni Hassan Mwava wa Nkana Redi hapo.
Yesu sawa na maelezo ya Injili yenyewe yanasema alikuwa na kaka zake na ndugu zake. Alikuwa yeye manake ni mtoto wa kwanza kwa sababu yeye ndiye alizaliwa mama yake akiwa bado msichana bikira. Kwa hiyo yeye alizaliwa bila ya baba. Lakini yule mama aliolewa na Yusufu mseremala na alikuwa na watoto, na nafikiri katika Mathayo au Luka 6 mstari wa 2, ni Luka 6 ile ambayo watu walikuwa wanamwambia Yesu kwamba huyu si yule seremala mtoto wa Yusufu, na wakawa wanawataja ndugu zake. Ndugu zake ni fulani na fulani na maumbu zake hawapo hapa. Kwa hiyo alikuwa na ndugu zake pia. Wanahistoria wanasema hata yule Tomaso aitwaye Pacha ni ndugu yake Yesu.
No.
Kwa hiyo alikuwa na ndugu wadogo zake na dada zake pia alikuwa nao. Kwa hiyo hiyo inaeleweka. Na ukoo wake sawa na maelezo ya Qur'ani, Isa anatokana na ukoo wa Imran kwa sababu alizaliwa bila ya baba, ni mtoto wa Maryam, na Maryam ni anatokana na ukoo wa Imran. Ukoo wa Imran ni unatokana na Nabii Musa alayhi salatu wasalam, mwisho unakutana na Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Injili, ukoo wa Yesu unahusishwa na Yusufu seremala ambaye ni mume wa mama yake, na huo unampeleka mpaka kwa Nabii Daudi. Lakini ukisoma anahusishwa na Yusufu seremala ambaye si baba yake. Kwa hiyo ule ukoo sisi hatuutambui kwa sababu sawa na maelezo ya Qur'ani nasema waiteni watu kwa ubini wa baba zao. Kama hamwajui baba zao basi waiteni ndugu zenu tu katika dini. Kwa hiyo kumuita mtu kwa ukoo wa baba yake wa kambo haijapata kutokea duniani. Kwa hiyo ukoo wa Isa ni ukoo wa Imran, na ndio maana hata maelezo yake mengi yanapatikana katika Surat Ale Imran ambayo inaelezea ukoo wa Imran.
No. Naam, asante.
Anaeleza swali lingine la kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Nafikiri asubuhi tulijibu Uislamu wa Yesu ni wa aina gani?
Ndio. Ndio.
Maana Uislamu kama ukisema Yesu alikuwa Muislamu kwa maana ya Uislamu kamili, Yesu hakuwa nao.
Na.
Sababu Uislamu kamili inatakiwa utekeleze nguzo tano. Utoe shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna mahala mtu anapoweza kutuonyesha kwamba Yesu alitoa shahada hiyo. Lakini pia utoe zaka. Ni kweli Qur'ani inasema kwamba aliamrishwa kwa zaka na sala kwa muda wote alikuwa hai. Lakini je, sala alizosali ni sala tano? Kwa sababu katika Islam nguzo ya tatu ni kuswali sala tano. Wao inawezekana alisali sala mbili au tatu au sala kila ya wiki mara moja, inategemea na mafundisho waliokuwa nayo, lakini hakukuwa na sala tano. Lakini pia kuna sharti la kufunga mwezi wa Ramadhani. Ingawa Yesu alifunga, lakini hakufunga Ramadhani. Na sharti la tatu ni kwenda kuhiji, la tano kwenda kuhiji Maka. Hatuoni mahala popote kwamba Yesu alikwenda kuhiji. Kwa hiyo alikuwa Muislamu kwa maana ile ile ya kwamba Islam maana yake ni amani, na kila nabii alileta mafundisho yanayoleta amani. Kwa maana hiyo wote wameitwa Waislamu kwa maana ya kuitwa ya kwamba wao walileta amani. Lakini Uislamu hasa ni ule alioleta mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Qur'ani inasema kwamba Uislamu huu ndio uliokamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilisheni dini yenu. Lakini kusema kwamba huu ndio Uislamu ule ule aliofundishwa Yesu ndio huu, hapana. Ni mafundisho yale yale yanayoleta amani, lakini kanuni na sheria zinatofautiana.
Na.
Na kwa hivi watu kujiita Wakristo, nafikiri tulisema asubuhi kwamba tatizo sio jina. Jina mtu anaweza kujiita lolote tu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Muislamu. Lakini leo Waislamu tuna majina tofauti tofauti, tusemeje? Leo kuna Shia, kuna Sunni wal Jamaa, kuna Ansaru Sunna, kuna Ahmadiyya, kuna Bohora, Sijui kuna nani, kuna makundi mengi na kila kundi linajiita kwa jina lake. Je, tuseme kwamba imekuwaje sisi tuna majina mengine na mtume alikuwa na jina mengine? Neno sio jina, tusikae tukang'ang'ana kwenye majina. Tuangalie, je, wanafuata kile ambacho Isa alifundisha? Hilo ndio maana Qur'ani inasema wayahkumu ahlul injil bima anzalallahu fihi, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoiteremsha Allah humo. Kwa hiyo kama wanafuata Injili, hata wakijiita jina gani, bado watakuwa ni wafuasi wake tu. Jina ni jina tu.